لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والحمد لله رب العالمين حمد الذاكرين، والحمد لله رب العالمين حمد المتعلمين، والحمد لله رب العالمين حمد المعلمين. وأصلي وأسلم على نبي الرحمة وشفيع هذه الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فالحق سبحانه وتعالى يقول: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. صدق الله العلي العظيم. الإخوة الكرام، tuko katika bahari kubwa. Bahari hii vinavyopita ni vyombo vikubwa, na adatan mambo makubwa hayafanyi ni wadogo, lakini saa nyingine na wadogo hufanya ya wakubwa kutabaruku. Saa nyingine wadogo hufanya ya wakubwa kwa kujishabihisha, kujifananisha. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na wale wakubwa hata ikiwa nyinyi si wakubwa. Kwa nini basi? Inna at-tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na wazuri ndio kufaulu. Kwa hiyo sisi saa nyingine twavaa mavazi ambayo si haki yetu, lakini inna tashabbuha bilkirami falahu. Saa nyingine twakaa mahala hatustahiki, lakini inna tashabbuha bilkirami falahu. Vijana hawa wanapocheza mipira barabarani, na kwa hisani yako ukiwaona hucheza mipira barabarani, usipite barabara ile, hata kama una ndevu utiririka. Hawatojali ndevu zako, hawatojali umri wako, wao wataangalia mipira yao na michezo yao. Na lao umepigwa mpira, ukitaka usalama nyamaza. Lakini nyi vijana siku hizi hamna adabu. Ya subhanallah, siafu mwachezea shekh. Utaambia wewe ndio usiokuwa na adabu, kwani hukuona sitoteza hapa? Hakuna njia nyingine mpaka hii. Sasa vijana hawa wakicheza, kila mmoja ana fikra za mchezaji fulani, acheza kama yeye, ainua mguu kama yule, apiga kama yule, saa nyingine hata kujikuna pia, yule alipofanya namna kadhaa alijikuna, ukamwona na yeye saa ile hujikuna. Sasa ikiwa vijana na ni hivyo hujifananisha katika machezo yao na wachezaji fulani, katika mambo yao na watu namna fulani, basi kwani na sisi tusijifananishe na mashehe, tusijifananishe na mawalii? Kwa hiyo humu tunamokaa sio mahala mwetu, lakini inna tashabbuha bilkirami falahu. Haya tunayoyafanya sisi sio kufu, hatulingani nayo, ni makubwa, lakini inna tashabbuha bilkirami falahu, twajifananisha na watukufu, twajifananisha na wakubwa, twajifananisha na wazuri ili tuwe kama wao. Na Mola ni Karim, Mola ni Rahim, Mola ni Jawad, atoa aweze ukapata kweli nia yako ambayo ni mzuri.
Suratul Insan na dhikrul abrar, innal abrara yashrabuna min ka's kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mola Subhana ameumba, lakini katika kuumba kwake Mola aloziumba zote hakuzifanya sawa. Awali ukiangalia alamul asmak hakuwaweka sawa sawa samaki anwa, lakini huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, mwingine ana miba mingi, mwingine ana steki nyingi katika alamul asmak. Ukienda katika alamul ashjar utaona pia miti tofauti, na ili ujue tofauti, nenda kunakouzwa vitu vya miti, kwenye viti, nenda kwenye vitanda, nenda kwenye makabati, utaambiwa hili ni shilingi 15,000, lakini hili ni shilingi 5,000. Salala 15 na 5,000. Ndiyo mbao ya mti ya kabati hili sio mbao ya kabati hilo. Hapa mtu hakurubii shekhe, lakini hapo wewe pengine ni mwaka mmoja, miaka miwili, huna kitu tena. Angalia tofauti iliyoko katika alamul ashjar. Ukienda katika awalim, alamul hayawanat, utaona vile vile. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba pamoja na kutofautiana, hapa ni kadhaa, hapa ni kadhaa, lakini kula ile sampuli kadhaa nayo pia imetofautiana. Tukija sisi binadamu tumeumbwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, yule ni mwanadamu, lakini hatuko sawa. Sasa hii ndiyo hali, na ndiyo mara nyingi unapoisoma Qur'ani utaona Mola Subhanahu yunkiru at-tasawi baina al-makhluqat, akanusha kulingana baina ya vile viumbe alivyoviumba. Katika Surat Ali Imran, Mola alipowataja ahlul kitab au alipowataja manasara, mwisho alituambia laisu sawaa, laisu sawaa, hawako sawa sawa, maana wametofautiana. Ukisoma Qur'ani atutaja sisi waumini, utaona la yastawi minkum, Mola wataja masahaba, man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. La yastawuna, hawalingani. Wa peponi hawalingani, wa motoni hawalingani. Na ndio ikawa moto ni darakati, ni matobwe hili la chini zaidi, na tukaambiwa innal munafiqin fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Hapa ni mahala pazingatiwe sana, mahala paangaliwe sana. Na kuna lugha zingine utazisikia, shekhe, watu wote ni sawa tu bana. Nani alosema hivyo? Kama una andiko tupe, kula hatu burhanakum, kwamba Mungu asema binadamu wote ni sawa. Kama kuna hadithi tuambie, tuiangalie. Lakini waqi kwa kupitia Qur'ani, waqi kwa kupitia hadithi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha baina ya viumbe aliowaumba. Na Qur'ani yatuambia kwamba hii tofauti iliyoko si hapa duniani tu, kwamba tukifa imekwisha, tukifufuliwa tuko sawa sawa. La, unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Soma hiyo aya uangalie katika suratul Isra. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Angalia hapa duniani Namna tulofadhilisha baadhi yao yula baadhi nyingine. Watu wametofautiana, fadhalna ba'dahum ala ba'd, hawa tumewafadhilisha yula hawa, hawa tumewatukuza yula hawa. Kisha Mungu atuonyesha kwamba hayakomi hapa duniani tu, wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Akhira sasa akbaru darajat, daraja zitakuwa ni kubwa za kutofautiana, wa akbaru tafdila, na tafdhili itakuwa ni kubwa. Kuna watu peponi watakuwa wataka kuangalia wengine, basi mpaka wainue zito namna hii, wako juu. Lakini ukiwa peponi, peponi ni peponi shekhe, peponi ni peponi, lakini daraja ni tofauti. Kwani sisi hapa ni nani ambao kwamba hana pesa? Pengine kula mmoja hapo mwenye shilingi 10, vijana hawa, mwenye 20, mwenye 50, mwenye 100, kula mmoja nazo. Na hata wale maskini sio kwamba hana hata shilingi, lakini sasa yeye ana shilingi 100, kuna mwingine ana milioni 1, ule ana shilingi 1000, mwingine ana mabilioni. Sasa watu wametofautiana. Sasa tofauti iko hapa duniani, lakini Mola atuambia undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'dhin wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Huko daraja watu watatofautiana kweli kweli, huko tafdhil itapatikana kweli kweli. Hapa ndio kumekuja lugha hii ya kwamba kuna watu ni VIP, ikiwa katika dunia wako sawa, lakini na akhira pia wako watu maalumu hao, daraja zao hazilingani na wengine. Qur'ani yatuonyesha hadha khalqullah, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Mungu ana waja wake, sifa zao zimetajwa hapa katika mashairi haya, sifa zao tutazisikia katika aya zetu hizi. Kwa hiyo ile fikra ya kwamba watu ni sawasawa, na saa nyingine ni nyimbo kwa baadhi ya watu, saa nyingine wengine ni nyimbo yao hiyo, wimbo wa taifa huo, watu ni sawasawa tu. Hakuna kadhia hiyo bwana. Mmoja siku moja alipiga mfano si wa aya wala si wa hadithi, lakini mfano hai ambao mwenye kuuzingatia huwa haleti mjadala. Akasema hiki ni nini? Hiki ni kidole cha shahada. Waarabu akiita sababa, sabba yasub, sabba ametukana Kiarabu. Sasa sababa, angalia mtu akikutukana wewe, wewe bafu wewe, akuishiria kidole hiki sababa, hiki ni sababa, hiki ni sababa Kiarabu. Huwezi mtu atakushambulia kushambulia na dole gumba, hakuna, hatujaona wala hatujasikia. Labda uende wewe sasa, wewe kadhaa, wewe kadhaa, wewe lakini wewe sababa, mubalagha, cha kushambulia, cha kutukania hiki. Lakini hiki vile vile ni kidole cha shahada. Tunaposikia mahala fulani katika sala, ashhadu an la ilaha illa Allah, tukitoa hiki kidole kina uzito. Sasa akapiga mfano hiki, twajua uzito wake. Tuache kule kwenye sababa, turudi kwenye shahada. Kidole ni hiki, kidole ni hiki. Lakini akapiga mfano yule bwana akisema na hiki pia ni kidole, hiki pia ni nini, na kazi yake kila mmoja akijua hiki. Sasa kweli hiki na hiki ni sawa? Nikisema kazi yake kila mmoja akijua, sina haja ya kusherehe. Kama hukujua basi hukujua, lakini wengi tumejua hiki chafanya kazi gani. Ile kazi unapokuwa faragha, umemimina ulizomimina, washafisha kwa kupitia kidole gani? Sasa hiki na hiki zitakuwa sawa na kwa kuwa vidole tu? Wallah la abadan, la yakunu abadan. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo mifano ni mingi.
Yule mmoja akapiga mfano mwingine siku moja, lau kuna mtu ana vita na wewe, kuna mtu hamna maelewano, umemwona yule uyao, shike fimbo, shishie bakora, aje kwa hasira kweli kweli, ukashindwa kumkimbia, papa amesikilia. Akisikilia kwako ameinua bakora, ukinga kwa nini? Uinamisha kichwa ukaweka mikono namna hii, wainamisha kichwa ukaweka mikono mbele, maana ile fimbo bakora ikija iingie wapi? Iingie kwenye mikono ya nani? Yako. Umeinamisha kichwa kisalimike. Kwa nini? Mikono ni kiungo chako, kichwa kile ni kiungo chako. Kwa nini bakora imekuja usipeleke kichwa mbele? Ngumi warushiwa, kwa nini usipeleke uso mbele? Wainamisha uso, wakinga kwa mikono, mikono ile ni yako. Lakini hapa bilisani alhal watuambia kwamba afadhali iumie mikono kuliko nini? Kuliko kuumia uso au kichwa, ili watuonyeshe, watupa darasa kwamba kichwa na mikono sio sawa sawa, hata kama ni viungo vyangu sio sawa. Kwa hiyo afadhali uumie mikono lakini usiumie uso. Afadhali uumie mikono usiumie kichwa chako. Kichwa na mikono vyote ni viungo vyako, lakini ushatupa darasa zuri kwamba haviko sawa sawa. Haya hataki ushahidi, kila mmoja katika sisi aelewa, ayafahamu, lakini saa nyingine tukosa. Tukija kwenye binadamu sisi na taa, wengine wakwambia watu wote ni sawa sawa. Tangu lini bwana? Huyu ameswali swala zote kwa jamaa. Wewe kama umeswali hukuswali kwa jamaa, kama umeswali hukuswali kwa jamaa. Sasa wewe na huyu mko sawa sawa, Sheikh? Tilka idhan qismatun dhiza, hicho kigawanyo cha dhulma. Huyu ameswali na wewe umeswali, lakini huyu swala zote ameswali kwa jamaa nyuma ya imamu, adraka takbirat al-ihram ma al-imam. Wewe umeziswali pengine ni nyumbani kama hata si msikitini, bighairi jamaa, kisha wewe na huyu mko sawa sawa. Tilka idhan qismatun liza, hiyo ndio dhulma hiyo katika kugawanya, hiyo ndio dhulma katika kupanga. Kwa hiyo laisu sawa, watu hawako sawa sawa. Innal abrara yashrabuna min kas kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullah. Hiyo kafur kana mizajuha kafura, ainan ni chemchemu au ni mto, kama tulivyosema jana. Ainan mbona imenasibishwa? Kwa sababu kafura imenasibishwa. Hii ni badali ya ile badal almubdalu minhu ni ile kafura, wa badalu almansubi mansubun. Masala ya lugha, na hatuwezi kupata ladha ya Qur'ani mpaka tuijue lugha ya Qur'ani. Tuijue lugha ya Qur'ani, lugha ya Qur'ani ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu si chaguo lako wala si chaguo langu, ni chaguo la Mungu. Sasa Mungu amekosea kuichagua lugha ya Kiarabu? Ameichagua lugha ya Kiarabu Mungu. Chaguo la Mungu alionaje wewe? Kwa hiyo tukitaka ladha ya kuijua Qur'ani, tuisome Qur'ani, tafsirul Qur'an kwa kupitia lugha ya Qur'ani, lugha ya Kiarabu. Naam, tumewekewa tafasiri za Kiswahili, tumewekewa tafasiri kwa lugha nyingine, lakini utaelewa tu neno hili maana yake ni haya, lakini ile ladha, ule utamu huwezi ukaupata. Kuna mwingine ala tu anandaa, kuna mwingine asikia raha kwa kule kula. Ndio Mtume akatuambia dhaqa ta'ama al-iman, ameonja utamu wa imani. Imani ina ladha, imani ina utamu kama chakula. Chakula kingine wala tu ili njaa isikakuumiza, lakini chakula kingine wala na huku wasikia raha. Ule bwana mmoja siku moja alialikwa mahala, maskini hakuzoea ualishi, yeye akaalikwa siku hiyo. Pale alipoalikwa, watu wana desturi, kwanza kuna zile mukaddimati zile huletwa zitu zile za kufungua fungua ndia kwa uzuri.
Zikaletwa zile za kunywa, zikaletwa za kula. Ule bwana akaona ndio chakula chenyewe kile, ikawa hupakia kweli kweli asipitwe. Sasa akapakia we mpaka ameshiba. Sasa zaondosha zile, kuanza kuja sinia. Sasa sinia sasa ndio zashuka, yeye ashashiba sasa, shiba kabisa. Wajua alifanya nini? Aliangalia kile chakula, basi alipoinua mkono alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shekhe, bismillah ashhadu. Asema mimi nimepakia sana meshiba, sasa naona hapa ni kifo, kuziacha siwezi na kuzila nitadhurika, basi wacha nipige shahada, lau mauti atakuja nife Kiislamu. Kwa hiyo badala ya bismillah akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaanza kula, sema kama nitakufa basi nife Kiislamu, kuziacha siwezi na tumbo limejaa. Kwa hiyo kuna kula ni ladha, kuna kula saa nyingine ni kuondosha njaa tu. Waja wa Mwenyezi Mungu ambao labda kwa lugha tunasema VIP. Kwa ufupi, yoyote ambaye kwamba ataingia peponi katika VIP. Wewe ukiingia peponi, wewe peponi shekha, peponi hata ukiwa mlangoni, peponi ni peponi. Siku moja niko Yaman, na majua tena dola ya Yaman kwa vita vingi wao kwa wao, vita vingi wao na wengine, imekuwa hata ile pesa yao haina thamani. Shilingi yetu ya Kenya, na Kenya ni Afrika hapa, hushinda shilingi ya Yaman. Shilingi yetu ya Kenya. Vita saa zote, mara hivi mara vile. Basi wewe angalia, pesa ya Yaman yaitwa rial, pesa ya Saudia yaitwa rial, pesa ya Omani yaitwa rial. Majina mamoja, rial Saudi, rial Omani, rial Yamani. Lakini angalia tofauti ya rial ya Saudia na Yaman, angalia tofauti ya riali ya wapi, ya Omani. Hiyo ndio usiseme kama ule mmoja siku moja alikuwa airport Yaman, akaulizwa tena mtu au baba kwetu Mombasa na mtaa huu huu, lakini sina haja kumtaja, uko airport Sanaa, akaulizwa waonaje airport ya Sanaa na ya Dubai? Akamwambia mwenye kuuliza, we usifananishe peponi na motoni, usifananishe peponi na motoni. Yani kana kwamba hii airport ya Sanaa motoni hapa, airport ya Dubai mpeponi. Kwa hiyo usifananishe peponi na wapi? Na motoni, usifananishe. Bana mmoja hapa hapa ana hikaya za kutekesha, jina sitomtaja. Sasa siku hiyo tuko Yaman, kuna kijana wetu mmoja kule asoma, basi tuzunguka, lakini tuona si kama Mombasa maduka. Yule kijana akatamka akasema hivi, Waarabuni ni Waarabuni shekhe, hata kama ni Yaman. Umeelewa? Waarabuni ni Waarabuni tu, hata kama ni Yaman, nchi mzito, hali ngumu, lakini ni wapi? Ni Waarabuni. Ndio mimi nakwambia peponi ni peponi, hata kama uko mlangoni shekhe, lakini uko wapi? Sasa wale wa peponi wote ni VIP, lakini tabaqan an tabaq, wamepitana. Idha sa'altumullaha fas'aluhu alfirdaus, ukimwomba Mwenyezi Mungu pepo, omba pepo, lakini saa nyingine fanya takhsis, iombe Firdaus, hiyo ndio juu kabisa. Kwa hiyo ile pepo pia haikuwekwa daraja moja ya khair, haiko sawa sawa. Kwa hiyo kuwa peponi wewe tayari katika VIP. Omba Mola Subhana akufanye peponi. Wewe wajua wale watumishi wa peponi wako vipi? Sio watu wa peponi, watumishi wa peponi. Sura ni hii, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Hawa ni watumishi, ndugu yangu, soma Qur'ani kwa makini. Mola awataja wale Wanaowatumia tumikia watu wa peponi. Wayatufu alaihim ay ala ahli aljannati, wale watu wa peponi watazungukiwa, pamoja na kuwa unachokitaka wewe wataka tunda fulani litakuja mpaka pale. Si kama miti yetu duniani iko shamba tu, ile ni miti huenda ikirudi huko ni peponi shekhe. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, wama fil jannati min shajara illa wasaquha min dhahab, peponi hakuna mti wowote ila shina lake ni la dhahabu. Ukisikia mti wa peponi shina lake ni la nini? Ni la dhahabu. Angalia dhahabu hapa duniani uvaliwa na nani? Au VIP wa duniani. Mwingine aisikia jina tu, aiona shingoni kwa mwanamke ndani, atamani na yeye, atamani apate dhahabu, hana. Si kwamba hataki, la, lakini wale wenye nafasi zao, wale wazito VIP katika dunia nao, wale ndio utaona huvaa hizo dhahabu. Kumbe peponi mashina ya miti ni ya dhahabu. Wama fil jannati min shajaratin illa wasaquha min dhahabin, peponi hakuna mti wowote ila shina la mti ule ni wa dhahabu. Mti wa peponi huo. Wewe wafikiria ukisikia peponi kuna mikudhumani kuna nini, wafikiria ni kama hii hapa bana, mara imekauka, mara mbolea ilikuwa ni kidogo. Hapana, huko ni peponi shekhe. Huko kuna innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakutaki mtanga, hakutaki mbolea, huko kuna kun fayakun, ndio yafanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia wale watumishi. Mola atupa sifa za watumishi ndani ya pepo. Wayatufu alaihim, wawazungukia wale watu wa peponi, wildan, vijana, mukhalladun, walowekwa milele ndani ya ile pepo. Wao wazunguka, je, una shida gani mheshimiwa? Una dharura gani? Wataka nini? Wakati yule anachokitaka saa ile akikitaka chaweza kuja mpaka pale. Lakini Mola ameweka watu watumishi ndani ya pepo. Sikiliza watumishi wa peponi, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum, ukiwaona hao watumishi, idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona watumishi utawafikiria ni lulu iliyotawanywa, yani ile lulu ikitawanywa ndio humemetuka zaidi. Sasa watumishi hasibtahum lu'lu'an manthura, utawafikiria ni lulu iliyotawanywa namna wanavyomemetuka. Je, wenye kutumikiwa? Wenye kutumikiwa kwa namna gani? Peponi zile starehe Mola amezipa jina la ufalme. Wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira. Wa idha raait, na ukiona, thamma ay hunak, hapo peponi ukiona yaliyoko, raaita na'iman, utaona neema, wa mulkan kabira, na ufalme. Kama hapa kubahatika kwa mfalme, hebu fanya toa. Ukienda huko raaita naiman wa mulkan kabira, sio ufalme tu, kabira, ufalme uliokuwa mkubwa. Hiyo ni pepo ndugu yangu, hii ni pepo ya Mungu. Kwa hiyo waja wema, ainan yashrabu biha ibadullah, hao ndio VIP wa Mungu. Kafur ni mto, ni chemchemu ambao yashrabu biha, watakunywa katika chemchemu hiyo ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu ana waja wake, wao watakunywa katika hiyo kafur ambayo ni aina yashrabu biha ibadullah. Faman hum ibadullah, hao waja wa Mungu sasa ni kina nani? Naam, Mungu ameumba, lakini baada ya kuumba akaamrisha, akakataza. Hapa kwenye kuamrishwa na kukataza kuna waliokubali maamrisho na kuna waloacha makatazo. Mola ametaka kadhaa, wamekubali yale maamrisho ya Mola. Mola hataki kadhaa, wakaachana na yale makatazo ya Mola. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio waja wa Mungu kwa kuangalia kuumba. Kuumba vitu vyote vimeumbwa, Ule kafiri ameumba na muumini ameumba. Nabiullahi Musa aliumba na Firauna pia aliumba, lakini Nabiullahi Musa alikuwa alivyokuwa, Firauna akawa alivyokuwa. Sasa hapa kwenye awamirullahi wa nawahihi, awamiri za Mola na makatazo ya Mola, hapa ndiyo totofautiana, ndio muftaraqu tariq. Hapa ndio mahala tuachana, ndugu zangu, ndio mahala hapa twapishana. Jiangalie wewe katika awamirullah ukoje, na muangalie mwandana wako katika awamirullah ukoje. Rabbana innana sami'na munadiya yunadi liliman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kuna watu wakisikia amri za Mungu namna hiyo, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu bi rabbikum fa amanna, tumemsikia mwenye kutulingania kwenye imani tumemwamini. Wewe pengine tuqaddimu rijla wa tuakhir ukhra, sijui nikasali, sijui nisisali, sijui nifunge, sijui nisifunge. Kuna watu wasikia raha saa ya kutekeleza zile awamir, akiingia katika sala ndio nishati yake, arihna biha ya Bilal. Akiingia katika saumu ana nishati kweli kweli. Sisi kuna wengine Ramadhani akifunga hata ukimpigia salamu hakujibu. Salamu alaikum, tingisha kichwa tu. Sasa kilokukasirisha ni nini? Mbona umekasirika namna hiyo? Mmekufanya nini mimi? Kwani hajui kama nimefunga? Kwani mtu akifunga katika suna za saumu kukasirika? Katika suna za saumu ni kuwa na hasira? Bali kuna wengine sangine hupewa pole ni jirani yake, Bwana Saidi, Bwana Abdallah, Bwana Umari, pole, ilionekana mnyonge, mabega yameshuka kwa sababu ya kufunga, na yeye huitika shukrani jirani. Wapewa pole kwa kufunga na wewe wapokea. Wapewa pole kwa kuwa umefunga, mabega yamekushuka. Lakini huyu huyu ambaye kwamba mabega mchana amemshuka, alasiri ukimvuzia kwa upepo fua aweza akaanguka. Muangalie kubaila al-maghrib, Antara ibn Shaddad, Antara Simba, George Bush alovunda vunda Iraq na vijana na majumba, amekuwa ni yeye simba kweli kweli. Kubaila al-maghrib, mchana kutwa alikuwa na usilukia namna hii, tembea kama mwenye ukimwi. Lakini muangalie magharib, simba namna alofufuka. Antara ibn Shaddad na upanga wake, George Bush aipiga Iraki, shujaa atembea kama ndovu. Na uwe tahadhari kumnyima tende huyo. Huyo ukimnyima tende, kuanzia imamu na maamuma nyote makafiri. Lau amepungukiwa ni tende, lau ameomba tende huyo umemnyima, basi minalbabu kuanzia imamu mpaka kibu chini kule mtakuwa makafiri nyote, kwa kuwa hakupewa tende. Wewe si ndio alikuwa dhuhuri wasunukia wewe? Si ndio alikuwa wenda mnyonge wewe? Mbona hii nishati imetoka wapi tena? Umekwenda supermarket gani kununua nishati hiyo uliokuwa nayo? Sasa ibada shekhe zatekelezwa kwa furaha, kwa sababu aliyokuamrisha ni Mola. Ukiswali swali kwa nishati yote, ukifunga funga kwa nishati yote, sio mnyonge na hasira. Hapana, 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 sio namna. Hakufungu namna hiyo bwana, na tuko tunaofunga hivyo bwana. Sira kweli kweli, umekasirika, sijui umefanya nini. Huona saumu kama ni mzigo mkubwa, ni gunia la majiwe. Saumu ni ibada, na mtu katika ibada huwa na nishati. Saumu ni ibada, mtu katika ibada huwa na raha. Saumu ni ibada, mtu katika ibada huwa mchangamfu. Sio ukasirike kwa sababu ya kufunga, sio upewe pole pole bwana fulani, jirani yako Mkristo kafiri akupa pole na wewe waitika nashukuru jirani. Yani washukuru kupewa pole, na kilichosababisha ni kufunga. Uko wapi Muislamu wewe? Wewe ndio utafika kwa Mungu hali katika hali kama hiyo. Ainan yashrabu biha ibadullah. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana waja alowachagua. Waja hawa wana sifa nyingi ndani ya Qur'ani. Qul alhamdulillah, katika suratu An-Namli, Mola atuambia qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairum amma yushrikun. Angalia salamu zatoka wapi? Salamu zatoka wapi? Zenda kwa nani? Qul alhamdulillah, sema alhamdulillah, ambiwa Mtume katika suratul Namli, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Salamu za Mungu zende kwa wale waja ambao Mungu amewachagua. Waja Mungu aliowachagua, VIP wa Mungu hao wana salamu maalumu kutoka kwa Mungu. Wewe leo hapa lao waletewa habari, bana rais mheshimiwa wa dola ya Kenya bana William Ruto amekusalimia, tena ametaja kwa jina. Mkienda kule Kuze, mkienda kule Kaloleni, mkienda Kilifi kule, msalimieni fulani. Hujaonana naye lakini umetaja jina huko, salamu umefikishiwa. Basi hapa Kilifi hatutolala sisi. Utatembea kwa gogi, ndio wewe, ndio kula kitu, umeletewa salamu za mheshimiwa rais tu. Leo salamu zatoka kwa Mola Jalla Jalalu, qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Salamu za Mola zende kwa waja Mungu aliowachagua. Waja hawa wana salamu kutoka kwa Mungu. Waja hawa katika swala sisi, na swala ni ibada, hafanyiwi ila Mungu, pia tuwasalimia. Tunafika katika at-tashahhud. Tashahhud, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud asema allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama at-tashahhuda wa kaffi baina kaffai. Mtume alinifundisha tahiyatu, kitanga changu kiko baina zitanga zake ziwili. Yani Mtume amemshika namna hii akamfundisha tahiyatu. Na ndio ile tahiyatu kuna alfadh, kuna tahiyatu ya Abdullah bin Abbas, riwayati hizo, kuna ya Abdullah bin Mas'ud, kuna Abdullah bin Umar au Umar mwenyewe. Ndio utaona sangine tutofautiana katika baadhi ya matamshi. Tahiyatu hii yako, tahiyatu hii hakuna. Kuna ya tahiyat lillah, at-tayyibat lillah. Sisi hatuleti hiyo. Zile tashahudi kuna riwayat, soma katika Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-a'imma, utaona masala hayo na vitabu vingine. Sasa Abdullah bin Mas'ud alifundisha tashahudi ni mtumi, na kitanga chake kiko baina zitanga ziwili za mtume, kafundishwa mpaka mwisho. Sisi tashahudi ambayo kwamba tuileta katika sala ni riwaya ya Sayyiduna Abdullah bin Abbas, lakini hebu isikilize na uipeleleze uangalie kuna nini, kuna message gani ndani. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ibadillahi as-salihin. Qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ibadillahi as-salihin. Waja kama hao, lilioko tofauti ni matendo, iliyoko tofauti ni amali. Wale wamejibu kwa yale anayoyataka Mola Subhana, ndio wakafika pale walipofika. Wengine hawakujibu au wamejibu nusu nusu, yuqaddimu rijla wa yuakhiru ukhra. Mtu ikiwa Kiarabu kuna jambo sijui nifanye sijui nisifanye, imekuwa utataa. Waarabu wapiga mfano fulanun yuqaddimu rijla wa yuakhiru ukhra, sio kwamba ile dhahiri yake upeka mguu mbele akirudisha nyuma, la, maana sijui nifanye sijui nisifanye, uko namna hiyo. Basi Waarabu wakupiga mfano huo, yuqaddimu rijlan wa yuakhiru ukhra. Sasa wewe ufikirie nifanye nisifanye, na saa ukiamua kufanya wafanye utakavyo wewe, haya utaipata wapi daraja hiyo? Lini utakuwa katika ibadallah?
Waja wa Mwenyezi Mungu waliochagua. Huo VIP utaupataje wewe wakati saa nyingine wafanya kama kulazimishwa, kama wasukumwa? Fanya na huku na mahaba, fanya na huku wapenda, fanya ya faradhi, fanya ya sunna. Hapa ndio upata daraja. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tusome katika maneno niliyosoma ya wanazuoni, wasema inna min wajibi duat an yuhabbibu al-khaliqa ila makhluqatihi. Katika wajibu wa mashekhe wanaopanda kwenye vinara, wanaosimama kwenye hafla, kuna mambo mengi ya wajibu, lakini moja katika wajibu ni wafanye namna ule Mungu mpaka wale walioumbwa wampende Mungu. Tufanye namna watu wamjue Mungu mpaka wampende. Sisi hii mambo ya kwamba ufanye usifanye, uje usije, hoyo Mungu mwenyewe hata hujamfahamu ni nani. Wayuwa tu kuna Mungu, lakini hujui sifa zake, hujui majina yake, hujui, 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 hujui. Mpaka lau ni kuchaguliwa jina wewe, basi nkuitwa hujui. Lau baada ya jina uliopewa babako na mamako twaweza kukupa jina lingine wewe, basi tutakuita hujui. Unachoulizwa hujui. Sasa tukupe jina gani zaidi ya hujui? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya kupenda na masala ya kuridhia. Masala ya kupenda, masala ya kuridhia, ili umjue Mwenyezi Mungu huyo ambao kwamba mwingine wakisikia tu kwa haraka hutoka, wakiambiwa kwa haraka kama la kufanya hufanya, wakiambiwa kwa haraka kama la kuliepuka huliepuka. Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Soma hapa, simama kidogo. Radiyallahu anhum, hayo hawa waliotajwa radiyallahu anhum, Mungu amewaridhia. Ametangulizwa nani katika kuridhia hapa? Mwenyezi Mungu, eh? Waradu anhu, na wao nao walioridhiwa ni Mungu wamemridhia Mungu. Lakini kwanza radiyallahu, hii takdim kutangulizwa radiyallahu anhum na kuchelewesha waradu anhu, wafikiri jambo limekuwa tu. Kuna maana hapa tuyapeleleze, kuna maana makubwa hapa tuyangalie. Wenye kusema wasema kaida mdogo kumpenda mkubwa si maajabu, lakini maajabu ni mkubwa kumpenda nani? Mdogo. Sisi kumpenda rais si maajabu, si atuongoza katika nchi. Lakini je, rais naye atujua sisi? Anijua mimi? Aweza kusema nampenda Said Ali Hassan, aweza kusema nampenda fulani, pengine hajui kama katika nchi yake kama wewe uko, hajui kama wewe uko. Yeye ajua Kenya na watu milioni 50, lakini kumbe wewe pia uko, hajui kama pengine. Sasa wewe kumpenda yeye sio ajabu, yeye kukupenda wewe. Mkubwa kumpenda mdogo ndio maajabu, sio mdogo kumpenda mkubwa. Kwa hiyo Mola ndio akatanguliza kwanza yeye apenda, ili ujue kwamba ukishapendwa ni mkubwa. Waswahili wakwambiaje? Tandika ulale, si ndio? Tandika ulale. Mkubwa akupenda wewe, lao ingelikuwa hakupendi kwa ni mkubwa, wewe ungelikuwa wampenda. Je, kama mkubwa akwambia nakupenda, wewe utafanyaje? Utamalizika kabisa katika kumpenda. Ndio radhiyallahu anhu wa radu anhu, radhiyallahu anhu wa radu anhu. Hapa Mungu ametanguliza yeye. Ukienda katika Suratul Maida utakwenda kupambana na aya fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mungu ataleta watu, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Wewe ukirudi nyuma, wewe ukirtadi, wal iyadhu billahi min dhalik, Mungu ataleta watu yuhibbuhum, yeye Mwenyezi Mungu awapenda, wa yuhibbuna, na wao wampenda Mwenyezi Mungu. Hii yote ni Qur'ani, na takdimu hii ina maana yake makubwa. Kwa hiyo Kujibu awamiri za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio hukupa daraja. Na wenye kujibu watafautiana, wenye kujibu wale wako tofauti. Mwingine ajibu kulingana na yeye, mwingine afanya faradhi tu, na hizo faradhi zenyewe haya tena msongo msongo vile zinavyoelekea. Mwingine atekeleza faradhi kisawasawa, akimaliza faradhi ana soran namna hiyo. Kwa hiyo huu msemo au hii VIP wewe waweza ukaipata na mimi naweza nikaipata, lakini sio kwa kutamani tu, kwa matendo. Tukiwa tutashikamana na matendo kisawasawa, basi tutakuwa na tutafika kama walivyokuwa walokuwa, kama walivyofika waliofika. Ainan yashrabu biha ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu. Hata Ibilisi laanatullahi alayhi alipotangaza mapambano ya kupoteza waja, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, lakini katika baadhi ya mahala alimwambia Mwenyezi Mungu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, illa ibadaka minhum, waja wako hao siwawezi, na tili zake na vitimbi vyake, lakini istithna akaileta yeye mwenyewe, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Allahumma ja'alna min ibadika al-mukhlasin, Allahumma ja'alna min ibadika al-mukhlasin, Allahumma ja'alna min ibadika al-mukhlasin, illa ibadak, illa ibadaka minhumul mukhlasin, waja wako al-mukhlasina walioshafishwa, waja wako al-mukhlasina waliotakasa, hao siwezi. Mola akamwambia, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, waja wangu hao huna huja, huna nguvu ya kuwababaisha wala kuwapoteza. Ibadallah, inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa ibadaka minhumul mukhlasin. Asema siwawezi waja wako, wako waja sheitani hawaogopa, wako waja sheitani hawakurubii. Sayyiduna Umar Mtume alimwambia, iya laka ya ibn al-Khattab, nastaajabu Umar wewe, wallahi ma laqiyaka shaytanun salikan fajja illa wasalaka ash-shaytanu fajjan ghayra fajjik. Shaytani, Mtume amesema Umar, shaytani ma laqiyaka shaytan, hakukutana na wewe shaytani, salikan fajja, umefuata njia, wapita katika njia, illa wasalaka shaitanu fajjan ghayra fajj, ila shaitani uzungua ndia, upita ndia nyingine. Waja hao shaitani hapambani na wewe nda hivi, sisi ingine una haja kama ya shaitani, wewe mwenyewe tayari ni shaitani. Akija ule itakuwa namba 2 tu, lakini wewe mwenyewe tayari ni shaitani. Kuna bana siku hiyo kumeadhini wa magharibi, akatoka nyumbani kwa spidi enda kuswali magharibi. Akifika mahala akamwona bana na mafunguo mengi, akapunguza mwendo, akapunguza kasi. Amuuliza, hizi funguo za nini? Ule akamwambia ni za kuwazulia watu na kumwabudu Mungu. Hii ndefu ni ya nani? Akaanza kusherehewa, hii ya fulani, hii ya fulani, na hii ni ya nani? Hii ya fulani. Yani ikawa yeye auliza ni ya nani, na ametoka spidi ndio msikitini kuswali magharibi huyo. Akauliza habari ya funguo moja baada nyingine, we mpaka akamaliziwa, wakati umekwisha. Mwisho amuuliza, mimi yangu iko wapi? Akaambia, wewe rahisi, wewe hutaki funguo, si nimekusudia hapa tu wewe. Wataka funguo nini tena wewe? Wewe una haja funguo pia bana? Wewe umetoka na maspidi yako huko, wewe ndio kusali, si nimekustopisha hapo, umesimama mpaka wakati umemalizika. Na mashaitani jamani wako sampuli mbili. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani katika sisi, minal jinnati wan nas. Kwa hiyo kuna wengine shetani tukimwangalia maneno yake, mavazi yake, vitendo vyake, taharukati zake, shaitan, shaitan, shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Kwa hiyo ibadallah, Waja wa Mungu shetani ameinulia mikono, illa ibadaka minhumul mukhlasin, si wawezi. Na Mola akamwambia inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min alghawin wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Jamani, ikiwa katika dunia tumetofautiana, naona wakati umekwisha, ni lazima tukubali kwamba akhira tumetofautiana. Tusitoe judgment kwamba watu sawa sawa tu, hapana. Fulani usiku amekesha yake na taa, Qur'ani haimwepuki, dhikrullah iko na yeye, sala za Mtume. Wewe katika hayo huna chochote, ile kwamba ni mwili mikono miwili na yeye miwili na kichwa kimoja na yeye kimoja, basi ndio sawa sawa bwana. Sio hivyo bwana, watu tofautiana katika utendaji. Sasa wewe badilisha maukifu yako. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Watu wamesifia namna hiyo, wewe huyafanyi yote hayo, kisha wewe na yule mko sawa sawa. Tilka idhan qismatun liza. Tusiwe na vigawanyo namna hiyo. Waja wa Mungu wako, Mungu atufanye katika waja wake, na waweza kuanzia sasa tia nia, ya Rab, ya Rab, narudi kwako, ya Rab, nimekosea, ya Rab, nisamehe. Wajua Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna mahala kwingi, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, yuhibbu almuttaqin, yuhibbu, zimejaa ndani ya Qur'ani kwa wasomaji wa Qur'ani zawapitia hizo. Sasa katika Mungu aliotangaza kuwa awapenda, Mungu aliotangaza awapenda, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inna Allaha yuhibbu, Mungu apenda. Katika anawapenda ndio hao. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, awapenda wanaotubia, tubia upendo ni Mola. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na awapenda wanaojitahirisha, jitahirisha upendo ni Mola. Sio kwamba yuhibbu al-muttaqin, yuhibbu al-muhsinin, yuhibbu as-sabirin, la, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kama mauqifu yako sio, badilisha msimamo. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, abduka al-asi ataka muqirran bidhunubi wa qad da'aka. Rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala upate daraja ambazo kwamba Mola azitoa. Mola ni Karim, Mola ni Rahim, lakini wewe una msimamo, hutaki kubadilisha msimamo wako, kisha uwe katika mawalii wa Mungu, kisha uwe katika nini, VIP wa Mungu, hutaki kubadilisha msimamo wa mabaya. Sio namna hiyo. Ya ayuha nasu tubu ila Allah, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Na mwezi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu huu ndio zaidi, turudini kwa Mwenyezi Mungu jamani. Tukithirishe istighfar, tukithirishe tauba, tumnyenyekee Mungu haki ya kumnyenyekea. Kama hutonyenyekea ndani ya Ramadhani, utakwenda kunyenyekea wapi? Umekwenda mlangoni kwa tajiri Ramadhani, umeomba, akwambia sina. Wewe wasema nitakuja mfungo pili. Hakukupa Ramadhani wakati nyoyo zimelainika, atakuja kukupa mfungo pili? Ramadhani hata wasiotoa hutoa, hata mabakhili pia saa muadhini pale utaona usukuma tende na wao pia bakhili huyo, lakini Ramadhani amepewa tende na yeye pia usisukuma kwa wengine, sambusa pia usukuma. Sasa Ramadhani ni moyo, hata ule bakhili hulainika. Je, ambao kwamba ni karimu, ukarimu wake wa namna gani?
Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas bil khair wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Mtume alikuwa ni karimu kweli kweli miezi 11, ikiingia Ramadhani ajwad ma yakunu, ni karimu zaidi. Sasa tajiri umekwenda Ramadhani ya kukupa, wewe nitakwenda nitamjilia mfungo pili baada ya Ramadhani, Shawwali nitamwacha kidogo mfungo pili. Akukupa Ramadhani atakupa mfungo pili akhe. Na wewe hukutegea Ramadhani utategea mfungo pili. Ramadhani hii haikukutengeneza, utatengea mfungo tatu, utatengea mfungo tano. Tujitengenezeni katika mwezi wa Ramadhani. Nukthiru tauba wal istighfar, wala kutubia si aibu kwamba umekosea, umeamua kuachana na makosa. Ni hilo, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wapata mapenzi ya Mungu unapoamua kuachana na ule ubaya na uchafu uliokuwa nao, ambao kwamba ilikuwa ndio road block imekuzuilia kwenda haraka au kufika na kwenda. Turudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naweza kuwa katika VIP, wewe waweza ukawa yule na yule, lakini tuamue silaha za mabaya kuziweka chini, nguo mbaya kuzivua, tuangalie mavazi ya taa, tuangalie hali za kutupeka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.